Ndugu wangu akaniambia, "Wewe bwana uko wapi?" Aliwaza niko Faransa.
Mhm.
Mimi sasa niko Zambia. Wewe unaenda kufanya nini? Nasema alikuwa kwa moja mbili tatu. Kweli achana nao. Usisainie, usisainie, usisainie. Kitu gani?
Nisha saini?
Ah ah.
Sasa ilikuwa bado.
Kubaliana kila kitu inabakia tu.
Kusaini, kuweka sahihi.
Saini. Balisha tayarisha mkataba Jumamosi mechi kamalizika, Jumatatu na sanya mkataba.
Mhm. Mhm.
Ananipigia simu Jumamosi anasema usisaini ule mkataba. Sasa kwa nini? Kuya huku Yanga. Kuna timu huku Tanzania Yanga. Niambia Yanga.
Kipindi hicho Yanga ulikuwa utaifahamu.
Fahamu Ulaya si tunajua Kongo, tunajua Afrika kuna Zamalek, Al Hilal, Esperance de Tunis, Mazembe ndio matimu kubwa ya Afrika.
Mhm. Mm. Al Ahly? Mhm. Yeah. Mhm.
Yeye akaniambia ni timu kubwa, mimi naambia timu kubwa kama nini? Yanga unataka sikia Afrika wa timu kubwa Yanga.
Mm.
Akaniambia ngoya, anatuma mafikiri huyu hapa.
Eh.
Akaniambia hii ni kule kwenu me Afrika hawajulikane.
Mhm.
Akasema kuya huku bwana usamahani. Na njoo ile Yanga alikuwa na ule kocha wa Zambia ule nani? Ne kocha aliondoka, alikuwa miezi karibu 4 5 alipwe. Mimi sijui ile mambo.
Eh.
Mimi mdogo wangu tu ananiambia huku wanakupa pesa ngapi? Nikamwambia pesa hiyo walinipatia kule. Akasema acha kule huku watakulipa mingi zaidi kushindia ile.
Njoo.
Sasa mimi nikasema bo, naisha haribu kule, siwezi kuambia bwana nirudi, acha tu nipambane.
Acha tu nipambane. Ehe.
Ndio tukaanza kupambana na ile yote ilitokea. Huyu watu wanasunguzia Gaera alikuwa anafanya hivi, Gaera anafanya hivi, anawalipia wachezaji ndege, fanya hivi, ni sababu ya jina yangu.
Eh.
Mbona alikuwa anafanya hivi? Hapa jina yangu isipotee, isiharibike, timu kubwa hii.
Eh.
Ndio maana mimi nikasema basi hii mzigo wote nabeba. Na njoo fatana swala yako na alifika Yanga kwa aina hii ni kubwa tena, siwezi simulia hapo.